Kahawa, sehemu ambayo wanakutanika watu wa aina mbalimbali, ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kuwa ni ya kuweza kupata mawazo mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili TARIME yetu, lakini pia na ushauri. Ni kweli kwamba wakati wa kampeni nilipita hapa na vijiwe vingine. Nilipita hapa, nilipita kijiwe cha Juma Kahawa, nilipita kijiwe cha Rebu, na wote walionyesha uhitaji wa TV. Lakini pia tulipita kijiwe cha Rebu Local Pool Table kule Rebu, tukapita na kijiwe kingine kiko hapo Chris cha pool table, nao vijana wale walihitaji uhitaji wa TV. Na katika hizi juzi tulitoa TV kule kwenye kijiwe cha kahawa Rebu, kijiwe cha pool table Rebu, na leo tumekuja hapa. Siku ile umeme ulikatika, ilikuwa tuje mpaka hapa. Kwa umeme ulivyokatika tukairisha zoezi, na baadaye kwa tuna ujio wa mwenge kwenye mji wetu wa Tarime. Mwenge umeondoka, tumekuja leo hapa kuweza kukabidhi ile ahadi ya TV. Lakini siku nimekuja sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, nipende kuwapongeza. Siku ile nimekuja wewe una ka TV kadogo fulani hivi na mkawa mmeomba. Lakini pia nitumie fursa hii pia nimpongeze mkurugenzi wa Mwanzo Foundation, ameweza kunipunguzia mzigo kidogo. Kijiwe cha Juma Kahawa pale na wenyewe waliniomba ka TV penyewe imeshapelekwa, kwa kitakuwa sio sahihi kupeleka tena television pale wakati kuna vijiwe vingi wanahitaji television. Kwa sababu kuna mdau tayari ameshapeleka, nikaona nilete hapa na kwingine bado tuendelea kupeleka. Kwa hiyo hii nitakayotoa hapa ni TV ya tatu. Nitoa Rebu kijiwe cha kahawa, Rebu pool table, Paulo Kahawa hapa, Roman Catholic mtaa wa huku, lakini pia Mwangaza. Kwa sasa hivi ni kijiwe cha Paulo Kahawa. Kwa hiyo tumefika hapa kuweza kukabidhi, ambapo tumeleta television ya kisasa kabisa ya LG UHD ya mwaka 2025 inchi 43. Hapa naona mlibadilisha, mmeadvance mna inchi 32. Kwa nikikabidhi inchi 43 kiwapendeza, basi hii inaweza kuweka na upande mwingine. Unaona hata ukienda baa unakuta huko wameweka, kule wameweka. Wale wanaocheza draft na wenyewe wanaona kule, na ambao wanaokunywa kahawa huko wanaendelea wakiangalia, mambo yanakuwa yanaenda sawa. Kwa hiyo tutaenda kukabidhi hiyo television. Tutaenda kukabidhi hiyo television, na ikizingatiwa kutakuwa na mwendelezo. Simba Day ni kesho, Yanga Day tarehe 9, kuna Azam Day inakuja. Kwa tutapanda baada hapo tutakuwa na ngao ya jamii, na baada hapo tutakuwa na ligi kuu itaanza na ligi zingine za kimataifa. Lakini pia utakuwa na uwezo wa kuweza kuona na mambo mengine yanayotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa maendeleo yetu. Kwa kifupi nitakabidhi hiyo television, lakini nasikia mtu anasema na kingamuzi na kifurushi. Nitawalipia na hicho kifurushi kama kwa kime expire ili muweze kuangalia vizuri.
Tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa mbunge. Wote wanakijiwe tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa mbunge kutuletea, imempendeza zaidi kutuletea TV kama hii. Sasa basi matumizi yetu, hii itawekwa hapa mbele. Hii nyingine ambayo inaonekana hapa itampendeza Paulo, kama kutawezekana iwekwe pale, kila mtu anapokuja aone pale, aone pale, kwa sababu hii imempendeza mbunge kuona kwamba hata sisi wanakijiwe wa kahawa ni tupate taarifa ya habari moja. Tunakwenda kwenye michezo, Simba Day, Yanga Day, lazima tuone hapa. Bunge linapokuwa linaendelea tuone kila kitu. Wananchi tuwe huru kuona kwamba viongozi wetu, wabunge wetu wanapotujali na sisi wenyewe tujijali. Tusiwe kwamba eti hii hapana, hii hapana, hili hapana. Tuwe pamoja. Tunashukuru, imempendeza zaidi, imemuia moyo wa utoaji. Waswahili wanasema moyo wa kutoa, na sisi tuwe na moyo wa kushukuru. Asante kwa hayo niliyoyasema.
Shukuru Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko kwa kunisaidia kuleta TV hapa. Ndio ilikuwa changamoto, TV kubwa. Nashukuru kwa hilo, japo kuna changamoto moja.
Nilikuwa naomba kama ombi, kama ataweza kupendezewa, nilikuwa naomba nichongee hapa kisanduku kile, nione iwe kama naitunza sana ihamisha hamisha, maana hii ni kubwa, nikihamisha inaweza ikateleza ikapasuka.
Umetoa wazo zuri sana.
Iwe safi. Safi. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeweza kutuwezesha wanakijiwe wote kuweza kukutana mara hapa. Kwa namna ya pekee katika kijiwe hiki kwa siku ya kwanza tumeonekana pia wakina mama pia tumeweza kuwa nao pamoja wakijumuika na sisi. Hiyo yote inatokana na uwepo wa mbunge wetu wa Tarime aitwaye Esther Nicholas Matiko. Amekuja kututembelea katika kijiwe chetu hiki, ninamshukuru sana. Namshukuru sana kwa niaba ya wanakijiwe wetu wote kwa kile ambacho amekifanya leo kutuletea TV. TV ambayo haina maruweruwe, TV nzuri. Tunashukuru sana katika hilo kwa sababu tunaelekea kwenye ligi kuanza. Lakini vile vile kama mzee wetu wa awali alivyosema, pia tunafuatiliaga mambo mengi katika kupitia kijiwe hiki. Bunge linapokuwa linaendelea, taarifa habari na michezo vile vile.